Hii ni Clouds TV na huu ni wakati wa Clouds Habari, na hapa zinapatikana habari za kimataifa. Mimi ni Harris Kapiga. Hali ya wasiwasi imetanda ukanda wa Korea kutokana tu na vitisho vya mara kwa mara kutoka Korea Kaskazini, na kundi la watu mashuhuri nchini Nigeria limemtaka rais wa taifa hilo kuchukua likizo ya matibabu. Godfrey Kusolwa yeye anakuja na taarifa zaidi.
Korea Kaskazini imefanya mazoezi yake mapya ya kijeshi ikilaumu babe wa Marekani wa kuivamia kivita baada ya jeshi la Marekani kusema limeweka mtambo mkubwa wa kuzuia makombora ya nyuklia nchini Korea Kusini. Siku moja tu baada ya Rais Donald Trump wa Marekani kutangaza angeheshimu kukutana na kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un katika mazingira yaliyo sahihi, mahusiano ya nchi hizo yamezidi kuwa mabaya zaidi. Mgombea wa rais wa Faransa Mama Marine Le Pen amelaumiwa kwa kurudia maneno ya hotuba ya mpinzani wake aliyemshinda Francois Fillon aliyoiwasilisha hapo jana. Hotuba hiyo aliyoitoa mjini Villepinte kaskazini ya Paris imeonekana kurudiwa karibu neno kwa neno kama hotuba ya Fillon aliyoitoa Aprili 15 mwaka huu. Taarifa kutoka ndani ya chama chake cha National Front kimekubali Mama Le Pen alimuiga Fillon na kueleza hiyo inamwonyesha mgombea huyo si mbaguzi, akisubiri raundi ya mwisho kukutana na kijana Emmanuel Macron. Na kundi moja la watu mashuhuri nchini Nigeria limemtaka rais wa taifa hilo Muhammadu Buhari mwenye umri wa miaka 74 kuchukua likizo ya matibabu kufuatia taarifa za kutoridhisha kuhusu hali yake ya kiafya. Hali yake imekuwa ikidorora kufuatia hatua yake ya kutohudhuria mikutano miwili ya mabaraza la mawaziri, na inaelezwa alichukua wiki 7 za likizo ya matibabu Januari na kusafiri hadi Uingereza kwa matibabu. Wakati aliporejea nyumbani Machi mwaka huu, alisema kuwa hajawahi kuugua na kuzidiwa maishani mwake, lakini rais huyo hajaonekana hadharani kwa kipindi cha wiki moja sasa.